Wewe usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka uchukue dakika kidogo nikuhubirie, kwa maana hatuna muda, nikwambie yale yanakuja kutokea. Na hakuna kununua wala kuuza. Hakuna kununua. Sio ni mwanabiashara. Sio ni mwanabiashara. Fanya biashara kabisa. Lakini usifanye biashara bila Mungu. Hakuna kufanya biashara bila Mungu. Tuende katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa kwanza. Nitasoma. Sikiza hapo na ukiwa makini. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10. Bwana Yesu asifiwe. Na juu ya vichwa vyake kuna vilemba 7. Sema amen. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya ndovu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Na yule nyoka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza mwingi. Nikaona alikuwa kama chui, umeambiwa kama chui, kinywa chake kama simba, miguu yake kama ya chui. Na yule nyoka akampa kiti chake cha enzi. Ayapewa na Mungu, akapewa na nani? Na nyoka. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona, dunia yote ikastajabia mnyama yule. Nikaona katika vichwa vyake kimoja cha vichwa vyake kimepigwa jeraha la mauti, na jeraha la mauti likapona. Dunia yote wakashangaa kwa ajili ya mnyama aliyepigwa pigo la mauti, na jeraha lake likafanya nini? Likapona. Ine inasema wakamsujudia yule nyoka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita na yeye? Wakauliza, nani afananaye na mnyama huyu? Na ni nani awezaye kufanya vita na yeye? Kwa sababu jeraha lake la mauti limefanya nini? Limepona. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Matusi. Kanena maneno ya matusi. Na amepewa kunena hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Na alikuwa na jeraha la mauti. Ni wangapi wanakumbuka vizuri? Kuna popo alikuwa anaitwa John Paul wa pili. Ni wangapi wanamjua?
Mariamu magoti na akasema hiyo sanamu kwa gazeti na vyombo vya habari, akasema hiyo sanamu ndio ilimponya. Ilikuwa ya feet 2, alikuwa anaipigia magoti, akasema ndio ilimponya. Mnakumbuka alipigwa pigo la mauti na akafanya nini? Na akapona. Dunia wote wakachangana yeye, wakauliza ni nani awezaye kufanana na huyu mtu? Ni wa Mungu, nani anaweza kukataa? Mtu huyu akapewa uwezo mkubwa sana. Hakuna mtu mwingine aliyekuwa na uwezo kama huo, kwa maana kila mataifa yote walimkubali na dini zote. Huwa wewe ni wa dini gani au nini, huwa ni Muislamu, huwa ni Muindo, wakamkubali na wakasema huyu mtu ni wa ukweli. Akakubaliwa kuingia msikiti na viatu, ambaye hakuna see hata mmoja anaweza kuingia msikiti na viatu, lakini huyo akakubaliwa akaingia msikiti na nini, na wakaangiri na mazee wote tufanye dini kuwa moja. Wakaangiri na Wahindu wafanye dini kuwa moja na wakaiunganisha. Saa hii tunaongojea tu, kwa maana hizi zetu hata haijulikani. Na Yesu anasema, enyi kundi ndogo, uzeni mali zenu hata mkatoe sadaka na msaidie masikini, kwa maana Mungu Baba yenu ameamua kuwapatia ufalme. Usijidharau mahali ulipo, na unajua Yesu na umeamini Yesu, usijidharau. Simama vizuri na miguu yako miwili, na Yesu wewe ndiye amekuchagua. Wacha wale wakubwa unayewaona ambaye hawamjui. Akapewa kinywa cha kunena maneno ya makufuru, ya matusi. Alipopewa maneno ya kunena maneno ya matusi, akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na masikani yake na wakao mbinguni. Akafunua kinywa chake akamtukana kwanza nani? Akamtukana Mungu, na akatukana makao ya Mungu, na akatukana wale wote wanakaa mbinguni. Ni aje alitukana Mungu? Akajiita Baba, akajiita Baba. Sasa tuseme ukweli, hata kama sisi ni wajinga kiasi gani. Sasa ukienda ukute kuna mtu pale anaitwa mtakatifu, na ukiomba Mungu nao utamuita nani? Utamuomba Mungu muite nani? Amen. Utamuomba Mungu muite nani? Tuko pamoja watu wa Mungu. Utamuomba Mungu muite nani? Kwa maana tunajua tunasema Baba mtakatifu katika jina la nani? Na sasa kama kuna mwingine naye ako hapa, unamuita mtakatifu, utamuita mtakatifu naye utaomba aje? Akalitukana jina la Mungu. Baadaye akatukana masikani ya Mungu, mahali mbinguni kulio patakatifu, mahali Kristo anakaa. Biblia inasema aliingia kwa damu yake patakatifu pa patakatifu, akatukana mahali pale, akasema pale Vatican kunaitwa ole, akafanya duniani mahali kulio holy, mahali patakatifu duniani, naye mahali pale naye akasema ni patakatifu. Na mapaka nao akawaita watakatifu. Na ndio tunaendanga wakati ambaye tunatenda dhambi, tunaendanga kwa Father. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kwa Father unakuta kuna mahali, kwa maana mimi nilikuwa Catholic, tunaenda kunakuta kuna mahali anajifungia kwamba umetenda dhambi, unaenda unaambiwa yale maombi utafanya nini, na kama dhambi zako Wasa wanadamu. Sikwambia hata mimi unikubali, kubali nani? Tuendelee. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Akanena maneno ya makufuru. Kama saa hii sisi ni watu wa dini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimaliza Sodoma na Gomora kwa ajili ya nini? Dhambi gani? Yeah? Wajua ama mjui? Dhambi gani? Dhambi ya ushoga. Na wakati wa Nuhu Mungu alimaliza dunia kwa ajili ya nini? Dhambi hiyo hiyo. Na saa hii imetangazwa. Na mtu atakaikataa. Hata hakuna taifa. Wacha kanisa. Kanisa ni sosa. Kanisa ni nini? Hakuna taifa. Saa hii angalia Museveni. Museveni amejaribu kufanya nini? Amejaribu kupinga. Hata biashara alikuwa anafanya na Amerika na nchi zingine zimefungwa. Ameambiwa kuna kama umekataa kuhalalisha ushoga kwako, hiyo hakuna biashara tunafanya na wewe. Si hata hapa Kenya munaona majaji zimewapitisha ki nchi ambaye ni ya watu wenye kumcha Mungu. Si jaji wamepitisha. Hii ni kunyamaziwa tu, mmenyamaziwa ili muache kelele. Bado hiyo itapita hata mkifanya nini. Hakuna nchi moja itabaki bila kupitisha hiyo. Na wakati itapita katika nchi zote, hapo jiandaeni kuona Yesu akikuja na adhabu yake. Angalieni mkuona Yesu kurudi kwake. Kwa maana dunia ikipitisha yote, basi kikombe kimejaa dhambi. Na kikombe ikijaa dhambi, ongojeni Bwana Yesu. Na Biblia inasema atamua. Kwa nini? Wangapi wanajua atamua na nini? Hamjui. Atamua kwa pumzi. Yesu atamfanya hivi. Atakufa. Akanena maneno ya makufuru. Na akapewa uwezo. Sikiza sasa. Akapewa uwezo kwa kila kabila, kila lugha, kila taifa na kila nini? Jamii. Hakuna mmoja atabaki. Mliambiwa aita ya Shadraka, Meshaki na Abednego, ate watu waliambiwa waabudu sanamu wakakataa, wakatupwa motoni. Ongojeeni. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa nini? Wale ambao hawana imani wanaona kama watu wanatoa wazimu hapa wakitoa ndaso, ngoja. Na kama uko na imani, imani yako itapitishwa wapi? Kwa nini? Itapitishwa kwa moto ili ijulikane imani gani uko naye. Na hakuna imani haitapitishwa kwa, hakuna imani moja. Unaona siku hizi watu wanakimbia, wakisikia muujiza uko hapa wanakimbia. Wakisikia muujiza, siku ya miujiza itakuwa itafika mwisho. Siku ya kujaribiwa imani itakuja. Hii imani nakwambia, amini Bwana Yesu, amini Bwana Yesu. Unakataa, unataka miujiza, ngoja. Siku nyingine nayo itakuja. Watu wa siku hizi wanataka waenda waambiwe, wewe niambie kama nitabarikiwa ama sitabarikiwa, hata nijiue. Ama niingie hata kwa huyo shetani. Si watu wanasema afadhali miaka 10 ukule vizuri alafu wengine ujipange. Ni dunia tulio nayo. Lakini watu waongoje. Nekwirwa muwira wa utire wona Ngai ucio ri muoyo muthenya Muthie mukacionere magegania. Siku inakuja ambayo mnaenda kuona maajabu. Msione hii watu wamekataa Mungu, mufikiri ati Mungu ni shetani aliumba dunia ili watu wale wanakaa wabaya ati ndio wanatawala dunia leo. Watu ambao wanamcha Mungu hata wanakaa kwa aibu. Usifikiri Mungu aliacha dunia. Usifikiri hiyo. Mungu amekaa kwa hasira. Mungu amekaa kwa hasira akijua kila atakuja kutenda. 8 inasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudia kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kila mmoja atakayesujudia mnyama, hakuna mmoja jina lake liliandikwa katika kitabu cha uzima. Ukimsujudia na sanamu yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani buri mae tuisia. Tulembi tutio umetue. Lakini hata uri mandu atuisie. Tulizi ile tunajua, si ndio? Yeah? Ngasiethia muntu ontho. Ngasiethia muntu oe. Woirwa ende wasimu. Kaeta kayuke kibanga. Kankuma Katholiki. Ngethira Jesu uri ara. Kamutunukia kanisa yoyo nkamuitanga. Nkamuitanga kibanga. Ndina ndure une kana chini tibi kumenya. Ndakua. Ngero ngwathio. Nana methia. Andoro wa Yesu. Eh? Kwe muntu wa Yesu. Ina ndachini na ndo oi ndachini tibi kwa kumenya oi. Kanisa yoyo yonto yeye. Ngaita kankuma ngethira Yesu weki au kamuitanga mwena miambe nkamuitanga imiri miri. Bambe ngwathio. Eh? Ngoro wa Yesu. Yesu ntu mbinguni aria. Watakayemsujudia pamoja na sanamu yake, hakuna mmoja aliyoandikwa katika kitabu cha uzima. Na mwenye masikio na aliye na akili aelewe. Aliye si unajua kuona mtu ako na masikio kubwa si kumaanisha anasikia. Kuna watu wenye masikio kubwa hawasikii chochote. Na kama nimeharibu ndini yako nisamee, nimetumwa nihubiri. Nimetumwa nihubiri, si makosa yangu. Kwa maana kuna siku nitadaiwa mambo kama tisa sema. Kuna siku nitaulizwa nilikutuma kufanya nini? Na mimi unajua wewe hii kanisa yetu na hiyo kanisa naongea maneno yake. Unafikiri hiyo ikiamua hii yetu itatoboa? Lakini niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Kwa maana haya mambo ya dunia tutaenda naye wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kenya yenyewe haiwezi ongea. Kenya wacha kanisa. Kenya haiwezi ongea. Sikiza. Mtu akiwa na sikio na asikie. Akiwa na nini? Tunaingia na watu walio na nini? Kwa maana kuna wengine hawana masikio. Kuna wengine watasema wewe hubiri kanisa yako, acha kanisa yetu. Na hubiri, nimetumwa kuhubiri. Najua hata hii tunasema ni yetu, kuna siku itakuja hutaiona. Kuna siku itakuja kufungwa. Lakini ndio usike neno. Neno halitafanya nini? Neno likiwa ndani yako halitafanya nini? Neno likiwa ndani yako halitafanya nini? Lakini nyumba hii tulicho nacho itafungwa. Na ikifungwa, ule atakuwa na neno ndiye atatoboa. Si wale watakuwa kwa nyumba. Sema amen. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye nini? Subira na imani ya watakatifu.
Hapo ndio penye subira na imani ya watakatifu. Sikiza sasa. Hiyo tumemaliza ule wa kwanza. Tumekuja sasa mahali tuko saa hii. Mahali tuko saa hii. Na kila mtu afungue masikio yake asikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua mungetaka niwahubirie nikiwaambia mtabarikiwa, mtabarikiwa sana. Sihubiri hiyo leo. Kwa maana sihubiri kulingana vile mimi nataka, nahubiri kulingana vile nimetumwa. Sema amen. Kwa maana hata ukibarikiwa na Yesu akuje leo, ukiwa na ploti zako 10, Yesu akikundi ploti utaenda naye. Hata ukiwa na nini hiyo utaacha, hiyo vitu vyote utaacha. Lakini ukibarikiwa, barikiwa ukiwa na Yesu. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama nyoka. Nikaona mnyama mwingine akitoka juu ya nchi, naye alikuwa na pembe ngapi? Kama mwanakondoo. Lakini kunena akanena kama nini? Akaongea kama nyoka. Kumbuka yule aliko leo hii, yule ako saa hii. Wakati alikuja Kenya hapa, wakati alikuja wapi? Alikuja Kenya hapa, aliingia Mathare kusaidia maskini, kuangalia maskini. Hiyo ni pembe mbili kama mwanakondoo. Hiyo inamaanisha pembe mbili kama mwanakondoo. Kwa maana aliyehurumia maskini nani? Si ni Yesu. Kwa hivyo amevaa yani pembe kama za mwanakondoo, mwanakondoo ambaye ni nani? Ni Yesu. Akaingia na aliingia na ile ngari ya Bairaisi. Pionda ile, yani akanyenyekeza chini kabisa. Amevaa pembe mbili kama za mwanakondoo. Lakini kuongea akaongea kama nini? Akaongea kama nyoka. Si nyoka inaongeanga aje? Si sere sere ile ya nyoka. Unajua kuna watu wanaongojea sasa akuja hapa Kenya. Sere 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 inaongeanga aje? Si hiyo, niongee kama shaitani. Akasema mwalalishe ushoka. Hiyo ni shetani peke yake anaweza kuongea hivyo. Hiyo ni shetani anaweza kuongea, hakuna kitu kingine anaweza kuongea hivyo. Akaingia pale na akiwa na pembe mbili. Sikiza, naye atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti limepona. Naye atumie uwezo wa mnyama wa kwanza aliyekuwa na jeraha la mauti likapona. Akakuja saa hii, niwaambie ukweli, atumie uwezo wa mnyama wa kwanza, na uwezo aliotumia amefuata taratibu za mnyama wa kwanza. Yeye mwenyewe si mumeona alikuwa hata hii ameingia msikitini. Si wamekubaliana kabisa na wakaangiri. Hata pesa yake naweza kuonyesha, naweka hata hapa, wakiwa na ule kadhi mkuu duniani, wakifanya nini? Busu ya mdomo. Kuna ile wanafanya busu na ule kadhi mkuu. Hata huko aliingia kila mahali ameingia. Na akafanya busu ya mdomo ya mwanaume kwa mwanaume, na akafanya hivyo kitu duniani. Hiyo kitu iko hata hapa, hata ukitaka tutawekea baadaye. Najua ndani tuliweka naye pale, iko pale, lakini sitaki kukuwekea hapa saa hii. Utaiona kwa macho yako ili ujue dunia inaelekea wapi. Na ndio wakahalalisha hii mambo ya kubaliki. Ni na saa hii hapa watu wa raia ndogo ndogo ndio wanaandamana wa barabara. Tutaki ushoga. Nani nyinyi ni nani? Nani nyinyi? Ni wapi umeona kadhi mkuu wa dunia akisimama kusema tutaki hiyo? Ni hapa.
Hapa Kenya, Mombasa, hapa tu kanisa hii ndogo ndogo tunaandamana tukisema hatutaki hiyo maneno, hiyo tumekataa, hiyo tumekataa. Wewe kataeni, mtapiga kelele baadaye mpaka itapita. 13. Naye afanya ishara. Sikiza hapa sasa. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto ushuke kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye afanya ishara kubwa ambaye hakuna hata pasta ama bishopu amewahi kufanya. Anaitisha moto ushuke kutoka mbinguni ushuke mbele ya wanadamu. Ni wangapi wamewahi kuona hiyo moto? Inua mkono kama wamewahi kuona hiyo moto. Loi bange ningi bari ya Kenya ika dunia loi. Ningi bange bari ya dunia. Ibana bona mwangi weta chukume ru kinyante mbere ya antu. Kwenda ayona ni. Ndayona buru we kinyante mbere ya antu buru. Kande bwera antu ba Murungu. Pori kuo tangu dunia ilipoumbwa ndiye wa kwanza kuchaguliwa na moto. Niyo moto ulitoka mbinguni. Na hata Kenya Citizen na sote dunia yote Al Jazeera sote zilionyesha moto ukitoka mbinguni. Walienda wakaweka mishumaa wote. Wakasema ule ataomba moto ushuke mbinguni usome mshumaa wake, huyo ndio popu na huyo ndivyo alichaguliwa. Bana wako Mungu kweli. Naye Biblia inasema aje? Atapewa ishara ya kuitisha moto kutoka mbinguni ushuke mbele ya wanadamu, na kwa ishara hizo atadanganya yote. Naye awakoseza wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Sikiza, naye akakoseza watu wo, atawakoseza watu wo, na akiwaambia fikirie ndinde bwere. Bwana Yesu asifiwe. Tawawa yani utiromba sanamu. Nuo kwere wa miromba. Nuo kwere wa miromba. Wale auna kaka muntu wamwete kiongo yake keitwa. Kanokua. Nwe akabwite sanamu. Na sanamu yote tayari ni twe. Na sanamu ile bwetore, ile sanamu itafanywa ni ya ile aliyekuwa na jeraha la mauti. Na atengeneze sanamu yake. Kwa maana ule aliyekuwa na jeraha la mauti aliitwa mfalme wa nini? Ni wangapi wanajua aliitwa mfalme wa amani? Inua mkono. Naona wengine wanajua jua kidogo kidogo. Ule aliitwa mfalme wa amani watamtengenezea sanamu. Wakisha mtengenezea, sasa itakuwa pamoja na ya Yesu. Ikiwekwa pale, ikiisha kuwekwa pale, story kwisha. Na hiyo sanamu unajua imetengenezwa. Na ukienda pale, kwa nini wataiweka hiyo? Pale ukienda kwa hiyo kanisa yote imewekwa Muthure Joana, Muthure Petero, Muthure, si tutapitanga tukiomba hiyo yote. Muthure plan. Sasa huyu amekuja ndiye atakuwa Muthure mkuu kuliko Muthure wote. Na huyo atawekwa hapo pamoja. Huyo ni wangapi wanakumbuka wakati Pope alisema Yesu alikuwa master kwa wakati wake, na mimi ni master wakati wa? Ni wangapi wanakumbuka hiyo? Alisema Yesu alikuwa master, na kwanza Yesu alifanya dhambi, akaita mama yake mwanamke. Yesu alifanya dhambi. Yeah? Yesu wakati alikuwa msalabani aliambia Mariamu aje, kutoka mimi wewe mwanamke, mimi wewe si mama yangu kutoka leo. Chukua mwanao. Amrega mwana weta wao. Amano mwana ku marua reko. Na kuma Yesu akorioka. Otia Yesu Wetwa mwana wa Mariamu. Aliitwa, hata Mariamu aliambiwa alienda kaburini, Mariamu Magdalena na ule Mariamu mwingine. Soma maandiko. Hakuna mahali Mariamu anaitwa mama Yesu tena. Walimalizana na akamlipa. Soma Yohana 19:26 uone kama Yesu alilipa Mariamu mtoto wake. Akamwambia huyu ndio mtoto wako kutoka siku ya leo. Usijaribu kuniita mama tena.
Yes.
Na wakati ngoja, na wakati Mariamu alikuwa anamulilia, Bwana tunakulilia, wakati Yesu anaanza kusulubishwa, akamwambia wewe mwanamke, jililie na ulilie watoto wako.
Inasema hivi. Yes.
Wachema mimi.
Inasema hivi, Yohana 19:26 inasema, basi Yesu alipomuona mama yake na yule mwanafunzi aliyependa amesimama karibu, alimwambia mama yake, mama, tazama mwanao.
Tazama mwanao.
Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako.
Naye akamwambia Yohana, Yohana, huyu ndio mama yako kutoka leo. Tumemaliza
Na tangu saa ile mwanafunzi yule akachukuliwa nyumbani kwake.
kwa Mariamu. Mariamu akachukua Yohana akampeleka kwake, na Yesu wakamalizana. Yesu si mwana wa Mariamu. Yesu ni alikuja akatumia Mariamu ili apate kutuokoa. Yesu si mwana wa Mariamu tena. Ningesikia ukisema Yesu ni mwana wa Mariamu, utaona uko na wazimu. Kama walimalizania pale, alafu nao waseme Yesu mwana wa Mariamu, Mariamu mwana mama wa Mungu utuombee. Shindwa pepo. Mariamu mama wa Mungu utuombee. Mariamu, ombea watoto wako Mariamu, usiniombee mimi.
Hebu turudie tena. Yohana 19 mstari wa 26 inasema, basi Yesu alimuona mama yake na yule mwanafunzi aliyependa amesimama karibu, alimwambia mama yake, mama, tazama mwanao.
Mariamu lwelia mwana oo.
Wakuu. Haya.
Tukiwa mwana nuareko. Endri wale Mariamu mama wa nani? Ni mama wa nani?
Wa Yohana, si Yesu.
Si nani? Si Yesu. So maandiko. 5:39. Ona vile watu wamepotea.
Yohana
5:39.
inasema, mwachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima na wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Yaani mwazunguza maandiko. Kila siku mnasoma maandiko. Mkizunguza mjue Mungu, mkizunguza mjue Mungu. Nayo maandiko yanamshuhudia Yesu. Na Yesu akawaambia, hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Yaani watu wanakaa kama maandiko wakisoma kila siku, wakitafuta uzima wa milele, wakidhani watapata uzima wa milele katika maandiko. Nayo maandiko yanashuhudia Bwana Yesu, na wataki kwenda kwa Yesu. Sikiza. 15 inasema akapewa, sikiza, ametengeneza sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ametengeneza nini? Ikiwekwa pale. Leo unajua atafanyaje? Hiyo sanamu itafanywaje? Haitakuwa kama ile ya Yesu. Hiyo ndio itaweka ajabu. Akapewa kuitia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote waisujudie. Hao wote waisujudie sanamu ya mnyama. Wasiisujudie sanamu ya mnyama wauawe. Na akafanya wote wasiisujudie sanamu ya mnyama wafanye nini? Endelee yangu Korea. Unajua kitu moja?
Saa hii tukiombea mtu akiwa amekufa hapa afufuke, utakuta hapa waandishi wa habari na polisi. Kwa maana hiyo shetani hataki ukitendeke. Nenda ukute mtu ambaye amesema amefufua mtu, uone ile madhara anapita naye. Jaribu kufufua mtu. Jaribu kuanza kuombea watu ambaye hata wamezaliwa hawaongei, waongee. Utaeleza wewe umetoka wapi. Kwa nini hiyo inapungwa? Ni robot itawekwa pale. Nini? Robot, kitu ya chuma imetengenezwa. Na atakuja aifanyie hivi na itaongea. Siku hiyo kukuja kwa kanisa, hiyo kanisa yetu hiyo, unaambia hiyo sanamu nakwambia, Joro, leo fanyeni haraka tunaanza ibada mapema. Ni kitu ya kutengeneza na mikono ya mwanadamu kinaongea na wewe. Mungu alifanya ishara, punda akaongea na Balaamu. Hii naye huyu anakuja kufanya ni kitu ya kutengeneza ya chuma iongee kama mtu. Na ikiongea kama mtu atakataa kuiabudu atauawa. Hapo ndio imani itaangaliwa. Si wewe uko na imani? Si kila mtu hapa anasemaga ni yangu. Wewe kaa na imani yako, hatuingilii. Lakini sisi sote na kila mtu na imani yake itapitishwa kwa nini? Hebu imani yako itupo hapa tuione. Hapo ndio itathibitisha kama ni mwenye imani. Lakini imani ya mdomo hiyo weka kando. Hii imani ya mdomo achana naye. Naye awafanya wote, sikiza sasa. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwa chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Naye awafanya wote, wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa masikini, watiwe nini? Chapa katika mkono wa kulia ama katika uso wao. Amen. Na hakuna kununua, hakuna kununua wala kuuza. Si saa hii, na unajua sasa hakuna kununua wala kuuza. Tunakaa Nairobi. Na hii Nairobi tunakaa, unajua ngala yako ka nchukue kure area kiondone. Nchukue kure yako. Ende wewe rote kuona na ote kwendia. Na ote nchukue kete nkima. Nata kwa karwa. Yambira kwa kara. Amen. Tena kwamba mtu awaye yeyote asiweze kununua wala kuuza asipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Mtu hakuna kununua wala kuuza asipokuwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumchangilie Bwana Yesu. Hii ndio ngumu na ndio itakuta watu kwa ghafla bila kujua. Amen. Kuna kitu nataka kuwaonyesha.